Mwingine, ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 9 hata ule mstari wa 13. Haya ndiyo maneno ambayo nimetamani upate kuyasikia katika ibada hii ya leo. Katika kile kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 9 hata wa 13, Biblia inaanza kwa kuandika ya kwamba mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema katika ule mstari wa 11, haya uyaonayo yaandike katika chuo, ukapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara saba vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu kwenye matiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema katika ule mstari wa 14, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'aalo kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo unayoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada yayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nizungumze na wewe habari ya siri ambazo Yesu anamfunulia mtumishi wake Yohana. Maana hapa anamwambia unayoyaona uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba. Maana yake Yesu anayaangalia makanisa yaliyopo duniani, na anapoyaangalia makanisa yale yaliyopo duniani, anaamua kumfunulia Yohana jinsi yale makanisa yalivyo, na inawezekana makanisa hayo hayajijui jinsi yalivyo, lakini anaambia uyaandike haya mambo katika chuo na uyapeleke kwenye hayo makanisa saba ambao Biblia imeyataja majina yake. Na Yohana Aliposikia sauti hiyo, ndipo alipoamua kugeuka, na kwa jinsi ambavyo maelekezo yanamweleza ya kwamba yeye alikuwa amekufa sasa yuhai hata milele na milele, na huyo si mwingine bali ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yesu Kristo anayaangalia makanisa, na wakati ule Biblia haizungumzi sana ya kwamba duniani kulikuwa na makanisa mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Haizungumzi, lakini inazungumza habari ya makanisa saba tu aliyoyaona huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyaona makanisa saba, lakini ninataka nikuambie neno moja ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akinielekeza. Si kwamba katika dunia nzima kulikuwa na makanisa saba, kulikuwa na makanisa mengi. Miongoni kati ya makanisa ambayo Biblia inatuonyesha yalikuwepo ni pamoja na makanisa ya Masadukayo, maana hawa walikuwa wanaamini ya kwamba baada ya kufa, haleluya, kupo ufufuo, na baada ya ufufuo yako maisha mengine. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba ilikuwepo makanisa ambayo ni Wasadukayo. Hawa hawaamini kabisa habari ya kufa na maisha baada ya kifo, wala kwa habari ya ufufuo. Lakini alipoyaona kule mbinguni, Yohana aliona kuna makanisa saba tu. Haleluya. Na makanisa haya saba aliyoyaona, aliambiwa sasa ninaomba ukaandike yale yote unayaona na uyapeleke katika hayo makanisa, maana ndiyo makanisa ambayo yalionekana yana malaika wa Mungu. Na katikati ya vile vinara saba, huyo Yesu mwenyewe alikuwa akipita katikati ya hayo makanisa. Ina maana ni makanisa ambayo Yesu mwenyewe anayachunga. Si kwamba kulikuwa hakuna makanisa duniani, hapana, yalikuwepo mengi, lakini hayo ndiyo yaliyoonekana kwa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maana nyingine, lazima mimi na wewe tuwe makini na wapi unasali. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe makini kwanza kwa ujumbe huu, wapi unakwenda kusali, maana si makanisa yote ambayo yanaitwa makanisa ni makanisa ya Kristo, ni makanisa yaliyo na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mahali hapa nimejaribu kukuonyesha kwa uchache tu juu ya makanisa ambayo mimi na wewe tunayajua, makanisa ya Masadukayo na Mafarisayo ambayo walikuwa na masinagogi na mahekalu mengi, lakini hatuyaoni mahali hapa. Tunaona makanisa saba ambayo Yesu mwenyewe anaonekana katikati ya yale makanisa ambayo yana malaika saba. Katika kila kanisa yuko malaika mmoja. Lakini liko neno moja ambalo leo tumetamani kuyaona makanisa haya tuweze kuitathmini mimi na wewe, ni kwamba je, tupo kwenye makanisa yaliyo sahihi? Tupo kwenye imani iliyo sahihi? Na kweli tunatembea sawasawa na lile ambalo Yesu ametamani kuliona ndani ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hatupo kanisani kuishi sawasawa na vile tunavyotaka sisi. Tupo kanisani kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tupo kanisani Kuyafanya yale tunaofikiri sisi ndio sahihi, basi hakuna shaka tumeanza kupotea au tumekwisha kupotea kabisa. Biblia inazungumzwa katika ule Ufunuo wa pili, ile sura ya kwanza, nitasoma hata ile mstari wa kwanza hata ule mstari wa 7. Ndiyo maneno ambayo leo tunatamani tuliangalie kanisa hili. Wakati mwingine tutaangalia na mengine, ili mimi na wewe tujitathmini leo na tuyatathmini makanisa, ili tuweze kujua ni wapi ambapo tunapaswa kutengeneza au ni wapi ambapo tunapaswa kuangalia upya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Ufunuo wa pili sura ya kwanza, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Anapozungumza ya kwamba yeye ndiye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, lakini mwanzo alikwisha kutuambia nyota zile saba maana yake ni nini? Ni malaika saba. Lakini yeye ndiye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Maana vinara amekwisha kutuambia ni makanisa. Kwa hiyo yako makanisa ambayo Yesu mwenyewe anatembea na katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 kwenye mstari wa 8, kama kuanzia hapo au kuanzia mstari wa 5, ya kwamba nifanyieni patakatifu ili nipate kukaa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anatuonyesha yeye ndiye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ina maana ndiye yeye anayetembea katikati ya hayo makanisa. Na katika kila kanisa wako malaika ambao yeye amewatuma ili waendelee kuyachunga na kuandika yote yanayofanyika mahali hapo. Anasema katika ule mstari wa pili, Ufunuo 2, nayajua matendo yako, taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa ni waongo. Bwana analiambia kanisa hili la Efeso, ambalo leo unaweza ukalifananisha na kanisa, yawezekana ni miongoni kati ya makanisa matakatifu, kwamba anayajua matendo, na matendo anayajua, unapoendelea kusoma mbele utajua ni matendo mazuri ambao Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe ana mashaka juu ya matendo hayo, lakini anazijua tabu jinsi ambavyo wameendelea kanisa lile kupita kwenye tabu na subira. Bwana Yesu asifiwe. Wakisubiri kwa habari ya jina la Yesu Kristo hata kuja kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo ni watu ambao wenye matendo ambayo ni mazuri, tena tabu wanataabika kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya jina la Kristo, kwa ajili ya wokovu ambao wamepokea, kwa ajili ya imani wamekubali kutaabika, wameendelea kusubiri, hawajakata tamaa, wakisubiri ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba atawachukua, ya kwamba atarudi. Yesu Kristo ana shida juu ya jambo hilo, na pia analijua kanisa hilo ni kanisa ambalo halichukuliani na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu waovu hawachukuliwi kabisa, Maana hili ni kanisa takatifu, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hata wanapokuja mitume, yawezekana hata manabii, kanisa hilo limekuwa likiwajaribu wawaone kama mitume hao ni wa kweli au ni waongo. Lakini pia kanisa hilo lina uwezo wa kubaini ya kwamba hawa watumishi ni wa uongo. Anaendelea kusema katika ule mstari wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Na kama umeacha upendo wako wa kwanza, basi Yesu anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili ya kwamba unayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi naye nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda katika mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tumeona kanisa hili la Waefeso ni kanisa lenye matendo mazuri. Ni kanisa ambalo limekubali kupita katika taabu. Yawezekana ni kutokana na mafundisho mazuri ya kanisa hilo ya kwamba Wakristo wawe na matendo mema, Wakristo waache maovu. Lakini pia ni mafundisho ambayo yamewafanya watu, japo wanapita katika nyakati ngumu za shida, taabu, lakini anataka watu waendelee kuwa na subira ya kusubiri wokovu ambao Yesu amewaahidi wale wote wamwaminio. Lakini ni kanisa ambalo halina mashaka, hawachukuliani kabisa na watu walio wabaya. Mambo haya si mambo mabaya, ni mambo mazuri ambayo kanisa linapaswa kutembea nalo, maana ni mambo ambayo hata Yesu mwenyewe ameonyesha. Anatembea ndani ya kanisa lile, anatembea katikati ya makanisa yale, lakini hajaona shida, kwa maana wamekuwa ni watu waliopita kwenye taabu, wakiwa na subira ya kumsubiri Kristo, wakiwa na matendo yenye imani mazuri kabisa. Haleluya! Ni watu ambao hawataki kuambatana na watu wabaya. Ni jambo zuri tena ambalo Kristo mwenyewe analipenda, maana katika mambo haya hajakosoa jambo lolote. Lakini pia ni watu ambao wako makini, wanapoona baadhi ya watumishi wajaribu na kujua kama ni wa kweli au ni wa uongo. Lakini liko neno moja ambalo Yesu analionya juu ya kanisa hilo. Anasema kanisa limeacha upendo ule wa kwanza. Na katika eneo hilo Yesu analionya kanisa tena la Waefeso wakati ule, lakini leo anawaambia makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uwe makini. Yesu anatuma mjumbe ambaye ni Yohana kwa ajili ya kanisa la Efeso kwamba lijitathmini ule upendo wa kwanza uliokuwepo ndani ya kanisa hilo umetoweka. Lakini katika mstari wa 7 Ufunuo 2 Anaandika, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sio analiambia kanisa, anayaambia makanisa yote. Ina maana pamoja na kanisa la leo katika ulimwengu na Tanzania, tunaambiwa habari ya kanisa, habari ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunayo makanisa ambayo yamejikita katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli matendo, watu wamerekebisha matendo yao. Inawezekana wewe hujarekebisha, lakini wengi wamejirekebisha. Na kama hujarekebisha, basi ni wakati wa kuchukua hatua, kujiona wewe bado unayo mapungufu zaidi. Maana kanisa hili lilikuwa na mapungufu ya upendo, ulikuwepo mwanzo, lakini sasa upendo umepoa. Ni kanisa ambalo lilikuwa na utakatifu, maana hawaambatani na watu wabaya. Ni kanisa ambalo halipendi watumishi wasio wa kweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo imekuwa ni masisitizo kwetu kwamba tuwe makini na watumishi wasio wa kweli, manabii na mitume, wachungaji na walimu na wainjilisti wa uongo, tuwe makini. Lakini pia tusiambatane na watu wabaya, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ni mambo mazuri. Hata watu wamekuwa na subira, wamekubali kupita katika wakati wa kujaribiwa na kusubiri kwa habari ya ahadi ya Yesu Kristo hata atakaporudi au atakapomchukua mtu mmoja mmoja. Lakini kanisa la leo, ninataka nikwambie, limepoteza kitu kikubwa kinachoitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitu hichi kinachoitwa upendo, Biblia inamwonyesha Yesu anamwambia Yohana, uliambie kanisa la leo likumbuke ni wapi lilipoanguka. Maana yake ni nini? Unapokosa upendo kwa Mkristo mmoja mmoja au kwa kanisa lote, ni kwamba kanisa hilo limekwisha kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usivyofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kinara ni kanisa na nyota ni malaika. Yesu anapoangalia analiona kanisa halina upendo. Ndani ya kanisa Wakristo mmoja mmoja hana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hawana upendo. Yesu anaona ya kwamba kanisa hilo limekwisha kuanguka. Hata kama utakuwa na subira nzuri kiasi gani, utakuwa na imani ya kuendelea kudumu kwenye majaribu yako yanayopita. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama matendo yako mengine yatakuwa ni mazuri, hata kama utakuwa uchukuliani kabisa na watu wabaya, tena kanisani kwenu wewe hautaki mtu anayeitwa nabii wa uongo, lakini kama ndani ya kanisa Wakristo watumishi hawana upendo, hilo kanisa limekwisha kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama limekwisha kuanguka, Yesu anasema kumbukeni ni wapi kanisa na Mkristo mmoja mmoja alipoanguka, ili watu wakatubu na watu wakayafanye mapenzi ya kwanza ambao ni mapendo. Lakini kanisa lisipofanya hivyo, Andika kwenye mstari wa 5, nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Maana yake nini? Kinara ndiyo kanisa ambalo Yesu anapita katikati, atakiondoa, halitakuwepo miongoni mwa makanisa ambayo Kristo anatembea katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wakati mwingine anaonyesha katika mstari wa 6, ni kweli unalo neno hili ya kwamba unayachukia matendo ya Wanikolai ambao na mimi nami nayachukia. Yaani Yesu akataa matendo ya Wanikolai. Nilipokuwa nikisoma habari ya hawa wanaoitwa Wanikolai, Wanikolai ni jamii ya watu ambao wameishika imani, lakini wanapofika kwenye eneo ambalo wamekatazwa na Bwana kwa habari ya dhambi, wenyewe huwa wanatoa sababu nyingi. Wanatoa sababu ya kuhalalisha yale ambayo wanayasema. Bwana Yesu asifiwe. Au wanayafanya. Kwa mfano, unaweza ukamkuta Mkristo ya kwamba ameambiwa asijilembe, lakini kwa sababu ya kwake mwenyewe anazozijua anatafuta sababu na anasema kwa sababu hizo Mungu hawezi kunihesabia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimewasikia baadhi ya watu wanasema, mimi Bwana, siku yangu ya harusi mara moja tu nitajilemba. Anatafuta sababu ya kuhalalisha kujilemba kwa sababu ya siku moja tu ya harusi, ili apate uhalali wa kutenda dhambi, akifikiria kwamba Mungu ni mwanadamu. Viwango vya Mungu vya utakatifu sio sawasawa na vile ambavyo sisi tunataka tuenende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu walikuwa wanatafuta kutenda baadhi ya dhambi, wakitoa baadhi ya maandiko, wanasema imeandikwa, jisaidie nami nitakusaidia. Kwa maana anataka ujiongeze, ya kwamba kama umeona kuna jambo fulani ambalo unahitaji msaada kwenye maisha yako, haleluya, lakini unapohitaji msaada huo, wenyewe mafundisho ya Wakolai wanataka kwa sababu hiyo unaweza ukafanya na Mungu asikuhesabie dhambi. Kwa maana kwa jinsi hiyo wapo Wakristo ambao wametafuta sababu zao ambazo wao wanaziona kwao ni za msingi, na wakaziona ni sababu ambazo kwa kutenda dhambi, haleluya, hawatahesabiwa kwa sababu iko sababu iliyosababisha kutenda hivyo. Haya ndiyo mafundisho ya Wakolai ambalo kanisa hilo la Efeso linakataa na Yesu pia anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na mafundisho mazuri ya kanisa hilo, bado Yesu anawaambia liko neno moja, upendo. Upendo wa kwanza umekwisha kuondoka ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa kwenye upendo ndipo ambapo Yesu alizungumza. Alikuwa akiwaambia watu wa wakati ule ya kwamba atakapokuja duniani ataiona imani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la leo duniani, moja kati ya vitu ambavyo vimepotea hatuvioni ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, upendo unatakiwa kuonekana. Upendo hautakiwi kuwepo ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema katika Ile kitabu cha Luka 18 mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Imani inayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo ni moja kati ya matendo ambayo yanatakiwa yaonekane. Mtu akija ndani ya kanisa akasema hili ni kanisa la Kristo, lazima auone upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, anaweza akawepo mtu katikati yetu, tena mtu huyo miongoni mwa Wakristo wanazijua shida zake. Haleluya. Wakati mwingine wanajua kabisa Mkristo huyo kula yake ni ya tabu, na wakati mwingine anaweza akaja hata ndani ya kanisa hana nguo za kuvaa, lakini kanisa halishughuliki na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaposema kanisa lina maana mimi na wewe, kwamba mchungaji amepata kujua, lakini hafanyi jambo lolote kuhakikisha kwamba wanamuonyesha upendo Mkristo huyu ambaye anapita kwenye wakati ambao ni wa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio kwenye njaa wapate kulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio uchi wapate kuveshwa, walio wagonjwa waende wakatazamwe. Kanisa la leo na mafundisho hayo, Bwana Yesu asifiwe, yamepotea ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni kanisa likiweka mkazo katika hali hiyo. Hata watumishi wakati mwingine wanajaribu kuhubiri tu, lakini ukweli ni kwamba wakifika kwenye eneo hilo wanapita kwa kupapasa, kwa sababu hakuna mkazo wa moja kwa moja. Na ndio maana unaweza ukakuta ndani ya kanisa wako watu wenye shida, lakini wako watu ambao hawana shida. Wengine wanakula mpaka wanamwaga vyakula, wengine wanavaa mpaka nguo zimejaa kwenye makabati, hawana sehemu ya kuweka. Lakini miongoni mwao wako watu wenye mahitaji makubwa. Lakini kanisa halifundishi habari ya upendo. Yesu analikumbusha kanisa la leo. Mimi na wewe ni sehemu ya kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunajitahidi vipi kufanya mambo ya utakatifu, ya kwamba tunawachukia mitume na manabii wa uongo, hatuwataki, ya kwamba tuna subira, tuna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuambatani na watu wabaya, lakini uko wapi upendo ndani ya kanisa? Upendo katikati yetu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye shida wako wazi, wanajisikia huru kwenda kueleza shida kwa Mkristo mwenzake, au wanajisikia aibu, maana anajua itakuwa ndio matangazo kila kona. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma katika ile Yakobo 1 mstari wa 14, anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini ana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 20, lakini wataka kujua, ee mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu katika ule mstari wa 21 hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Waona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Maana katika mstari wa 26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapouliza akija duniani ataikuta imani, anataka aje alikute kanisa lenye matendo, wakiwepo watu wenye uhitaji katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wamepungukiwa riziki, wamekuwa na shida moja au mbili. Bwana Yesu asifiwe. Imani sio kusema ninaona Bwana na kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Bwana anakuja saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Au anashuka kwa njia gani huyo Bwana? Bwana anafanya kazi kwa njia ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anataka kukuona wewe pale unaposema ninaona Bwana anakutendea, akuone wewe umesimama kwenye nafasi ya Bwana unatenda. Lakini sio mtu anakuja na njaa tena akiwa uchi, unamwambia nenda kwa amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoka akiwa na amani gani? Hiyo ni imani pasipo matendo, ni imani iliyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe ni wakati mzuri wa kujitathmini kama ni kweli tunayo matendo ya imani, na kama ni kweli imani zetu ziko hai. Ni mara ngapi umewahi kufanya matendo haya ya upendo? Yawezekana kwa jirani yako, yawezekana wakati mwingine tunakutana na watu barabarani, unawaona kabisa wana uhitaji. Mara ngapi umewahi kufanya matendo ya imani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la leo, moja kati ya vitu ambavyo vimepotea ni matendo ya imani katika upendo. Hakuna upendo. Wakati mmoja nilipokuwa nikitafakari ujumbe huu, Roho wa Bwana akanichukua akanipeleka mpaka mwanzo kabisa, wakati imani ya Kikristo inaingia nchini kwetu. Achana na mahali pengine, inaingia ndani ya nchi yetu. Wakati ule baba zetu ambao sasa hivi wamelala walikuwa na mahitaji mengi. Jamii ya Kitanzania ilikuwa na changamoto nyingi, na ndio kipindi kile ambacho hata Mwalimu ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Julius Kambarage Nyerere, alitangaza habari ya maadui watatu Ujinga pamoja na maradhi. Haleluya. Na kama sikosei, ilikuwepo na njaa pia. Maradhi yalikuwa ni adui wa kwanza wa Mtanzania. Ujinga ulikuwa ni adui wa kwanza wa Mtanzania. Lakini na njaa, haleluya, ambao ni pamoja na umaskini, ilikuwa ni miongoni mwa maadui wa kwanza wa taifa hili. Na tulikuwa hatuna adui wa vita kama vile kina Idi Amin, lakini tulikuwa na adui tunalala naye na tunaamka naye. Lakini kanisa la kwanza lilionyesha matendo ya imani kwa Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kanisa likaleta mashule ambayo yaliitwa ni mashule ya seminari, ambao watoto wa masikini kabisa ambao walikuwa hawana ada ya kulipa walichukuliwa wakasomeshwa mashule. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni miongoni kati ya watu wakubwa ambao wengine wameshika nafasi kubwa katika injili na wengine wamestaafu. Hilo ni kanisa la kwanza lilionyesha upendo. Lakini leo ninataka nikwambie, ukienda kwenye mashule ambayo yanaitwa mashule ya makanisa ya Wakristo, usishangae mtoto wako akafukuzwa kwa sababu hana ada. Tena usishangae kukuta shule ya kanisa ina ada kubwa kuliko shule ya private. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo wapo Wakristo wengi ambao wana kipato cha chini au cha kati wameshindwa kupeleka watoto wao kwenye mashule ambayo yanaitwa kwa majina ya makanisa ya Kikristo. Ni kwa sababu gani? Kanisa limeacha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Walioleta imani mara ya kwanza walituonyesha upendo, wakaondoa ujinga miongoni mwa Watanzania ambao wengine ni wazazi wetu, wengine walikuwa ni babu zetu. Lakini leo hatuoni jambo hilo. Tunaona vitu vya ajabu. Makanisa yanafanya biashara, tena imekuwa biashara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inayoingiza mapato mengi. Lakini kanisa la kwanza likuangalia mapato. Kanisa la kwanza liliamua kujenga upendo ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Roho wa Bwana anauliza kanisa lirudi kwenye upendo wa kwanza, upendo ambao utaonyesha kwamba imani yetu haijafa. Kwa maana nyingine, haya tunayoona leo yanathibitisha imani yetu imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wakati ule kulikuwa na magonjwa, wakaleta hospitali, wakaleta huduma za afya, na tulikuwa hatuna madaktari wala hatuna wauguzi. Walikuja wenyewe na madaktari wao, waliishi kwenye maisha duni kabisa, lakini ili kuonyesha upendo na kuachilia imani ya Kristo katikati yetu. Na wengi kupitia njia hiyo waliingia kwenye Ukristo, wengi wakaanza kumwamini Yesu. Hata yule mtumishi Victoria amekuwa ni miongoni kati ya watu walioshuhudia ya kwamba kanisa lilikuwa likitoa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ajili ya yeye kuokoka ni kwa sababu ya upendo aliyoonyeshwa na kanisa ambao lilikuwa linahudumia watu ambao hawana uwezo katika kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahitaji mbalimbali ya mwili, na hatimaye baadaye amekuja kuwa ni mtumishi mzuri na balozi mzuri wa kueneza imani ya Kristo. Huduma zilikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama walikuwa wanachangia, ilikuwa ni kuchangia kwa njia ambayo iliwezekana kulipwa. Lakini baba zetu na babu zetu walitibiwa bure kwenye mahospitali hayo ya kimisheni. Leo yapo mahospitali ya dini ya Kikristo ambayo unaweza ukaondoka pale umefukuzwa kwa sababu hauna pesa ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ndiyo hali ambayo ipo sasa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa iko hali mbaya zaidi. Na wakati mwingine serikali inafanya vizuri zaidi kwenye eneo hili kuliko ambavyo makanisa yanafanya. Unaweza ukaona kanisa lina shule inakuwa ni namba moja, lakini angalia hiyo ada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaikuta serikali ina mashule ya wastani, lakini angalia watoto wanasoma kwa bei ambayo inaweza kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ni kwa nini wako Wakristo wamesoma ualimu kanisani, lakini wewe Mkristo ukimchukua umpeleke kwenye shule ya kanisa, atataka mshahara mnono, haupatikani hata kanisa serikalini. Tatizo limeanzia chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo limeanzia ndani ya Wakristo wenyewe. Kwa hiyo na kanisa limeamua kutembea hivyo, badala ya kufundisha na kuelimisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu hawana kazi, unaweza ukaona ni walimu, lakini ukifungua shule waite wanataka mshahara mkubwa kweli. Hata waambie ya kwamba Bwana, hii ni kwa ajili ya kusaidia watu wenye shida mbalimbali, wengine hawana ada, kwa tulipane mishahara ambao kidogo itakuwa ni mizuri, japo si mibaya, lakini kanisa liweze kuendesha huduma hii. Unaweza ukajibiwa majibu ambayo, Bwana Yesu asifiwe, haujawahi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba kanisa limepoteza upendo. Leo kuna watu katika hospitali wanakosa pesa ya kulipa, na unapomwambia gharama ya malipo ni shilingi kadhaa, anakuambia nitatoa wapi hiyo pesa? Anasema mimi tunasubiri. Wengine wanalia, wengine wanasema nasubiri kufa kwa sababu hiyo pesa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimchukua huyo mtu ukampeleka kwenye vyombo ambavyo ni vya Wakristo na ukatoa namba yake, jamani msaidieni, akikwambia pesa aliyochangiwa, unaweza ukasema sio Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu analionya kanisa. Kanisa ni mimi na wewe, tunaonywa katika hayo makanisa. Anasema kwa sababu ya kukosa upendo kanisa limekwisha kuanguka. Na anasema lisipotubu likarudi kwenye kusudi la upendo, kanisa hilo litaondolewa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe tutaondolewa katika mahali petu. Ni lazima tuanze kuonyesha upendo miongoni mwetu, miongoni mwa jamii, tuwasaidie wale wenye shida mbalimbali. Ninajua ya kwamba wakati mwingine hata wale mnaowasaidia sio ngumu, sio rahisi. Mimi nimeshawahi kuwaita watu kadha wa kadha na wajua kabisa wanapita kwenye wakati mgumu, lakini wakati mwingine nawaambia kabisa, usilale njaa, njoo nyumbani ule na aje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naambia nyumbani kwangu tunapika na mwingine tunamwaga, njoo ule hadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lakini wakati mwingine anataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa wakati mwingine ukimpa haiwezi kukidhi kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unaweza ukawa na kitu cha kumpa, msaidie. Labda kama akikataa mwenyewe, hiyo itakuwa ni yako. Lakini nataka nikwambie leo, kanisa la Kristo, hasa makanisa yanayoitwa makanisa matakatifu ya Mungu, yenyewe yamejipambanua kwamba hayaambatani na watu wabaya. Tena yamejipambanua ya kwamba yenyewe haihitaji mitume wala manabii wa uongo. Tena wamekuwa na matendo mazuri ya kukataa hata baadhi ya vitu ambavyo na Mungu naye amesema ni sawa sawa. Haleluya. Hata kama unakataa urembo, na mimi sitaki urembo, kusuka sipendi, lakini hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu muhimu sana kwa Mkristo yeyote ambaye anataka kwenda mbinguni. Sijasema haya mengine sio muhimu, hapana, yale nayo ni muhimu, lakini pamoja na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafanya mambo mengi katikati ya maisha yetu kupitia ule upendo unaoonyesha kwa wanadamu wenzako. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 25, nitasoma na kuendelea. Biblia inasema, anatazama mwanasheria mmoja alisimama mjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati wasomaji? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kuidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Haleluya! Huyu ni kuhani, tena anasimama kwenye madhabahu ya Mungu, anafika, anapita kwenye njia ile ambayo msafiri yule alikuwa anasafiri, akakamatwa na wanyang'anyi, akapigwa, akavuliwa nguo na kuwekwa majeraha. Sasa ameanguka kiasi cha kufa. Anakuja kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Tena hawa ndio tunaita wachungaji, tena hawa ndio tunaita watumishi wa Bwana. Anafika, anaangalia, anapita kando. Yesu anataka kufundisha nini? Sio uchungaji wako, sio utumishi wako, haleluya, utakao kuingiza mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni yale matendo ya imani unayoyadhihirisha katika maisha yako. Matendo ya imani ikiwepo na upendo, upendo kwa mtu yeyote mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana katika Ufunuo anasema heri ya wafu wanaokufa tangu sasa, ili wapate kupumzika wanaokufa katika Bwana, maana matendo yao Yanaambatana pamoja nao. Nataka nikwambie, Biblia haijasema imani yao inaambatana pamoja na wewe. Imesema matendo yako ndiyo yatakayoambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anazungumza ya mtu ambaye anasema anayo imani na mwingine ana uhitaji ndani ya kanisa au katika jamii. Wewe unayo imani na mwenzako anayo matendo. Onyesha imani yako pasipo matendo, na yule aonyeshe matendo yake yaliyo kwenye imani, alafu nyinyi wote wawili mfe. Haleluya! Alafu tuone kama hiyo imani yako pasipo matendo itaambatana na wewe kwenda mbinguni, au tuone kama yule aliye na imani na matendo ndiyo atakaomfuata. Biblia inasema apate kupumzika kwa sababu matendo yake yanaambatana pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijasema imani. Mahali pengine Biblia inasema wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, si ndio? Lakini mashetani wanaamini na kutetemeka. Sasa kati ya wewe na shetani, nani mwenye imani kubwa? Wewe ukisema kwa jina la Yesu hautetemeki, lakini mapepo ukisema kwa jina la Yesu yanaogopa kabisa, yanamuogopa huyo Yesu. Tena hilo jina la Yesu hata kwenye vikao vyao vitani. Wewe unasema kwa jina la Yesu na unaapa hata umaanishi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanashika mpaka kwenye mahakama, kwenye sehemu mbaya wanashika mpaka Biblia, anaambiwa haya hapa sema, anaapa kwa Biblia na akiweka chini anazungumza uongo yeye. Lakini nataka nikwambie, mashetani yanaamini Mungu ni mmoja, tena yanatetemeka, na hata jina lake hawalitaji ovyo, si ndio? Lakini wewe hilo jina la Yesu unalikanyaga, tena unalitukana. Sasa onyesha imani yako pasipo matendo. Ni lazima imani iwe hai, maana imani isiyo na matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunalo kanisa lenye Wakristo ambao imani zao zimekufa, Wakristo ambao ni kweli wanaitwa watakatifu, lakini ni watu wasio na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani huyu yawezekana ni kuhani wa kanisa takatifu, lakini ni kuhani asiye na matendo, ambaye anaweza kuona shida ya mtu na asitoe msaada akapita kando. Anasema na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona naye akapita kando. Walawi ni watu waliotengwa, ni kabila lililotengwa kwa ajili ya kazi ya madhabahuni. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wakawa ni wanakwaya, yawezekana wakawa ni wana praise. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakawa ni watu wote wale, lakini wanafanya kazi ya Bwana madhabahuni. Kitakacho kufanya wewe uwe na matendo yatakayoambatana na wewe ni ile imani ulionayo unaiweka katika matendo ya kila siku. Lakini Walawi hawa au Mlawi huyu akuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ule mstari wa 33, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, Na chochote utakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katika wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Yesu analiambia kanisa liende likafanye vivyo hivyo. Tufanye matendo ya upendo kwa majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona hata yule tajiri aliyekuwa anaishi na yule Lazaro, jinsi ambavyo Lazaro yule maskini alipokuwa anabebwa na ndugu zake mpaka mlangoni, lakini tajiri yule, Biblia inaonyesha hakuwa na muda wa kumpeleka hospitali, maana alikuwa na vidonda, ila mbwa alikuja wakalamba vidonda vile. Hakuwa na rafiki mwingine. Yule tajiri hakuwa na muda wa kumwita yule Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya chakula, yeye alitamani kujishibisha kwenye makombo yanayoanguka chini ya meza yake. Lakini waonaje mwisho wa yule tajiri na uonaje mwisho wa yule maskini? Sio utajiri uliompeleka kuzimu, ni yale matendo aliyokuwa yanaambatana naye licha ya utajiri alionao, na sio masikini uliompeleka Lazaro mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine kwa kutoelewa watatamani wawe maskini, bali ni ule moyo safi ambao yeye hakuchukulia hasira, alichukulia majaribu anayopita kama ni majaribu ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Akiutazamia mwisho mzuri baada ya maisha yake. Hakuwa na muda wa kumsema yule tajiri, hakuwa muda wa kumfikiria vibaya wala kumhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana angekuwa navyo vyote hivyo vingemzuia katika lango la kwenda mbinguni. Mawazo yake yalikuwa mazuri, alimwazia mema. Tena yeye naamini kabisa Biblia inasema usiwachukie adui zako, wapende tena waombee kabisa aliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana alikuwa ni miongoni kati ya watu ambao walikuwa wakimwombea yule tajiri, Bwana endelea kumbariki, Bwana endelea kumuinua, lakini siku moja hakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuonyeshe upendo. Kanisa linadaiwa upendo, na upendo unaodaiwa hapa ni upendo na Yesu mwenyewe. Ni kweli Wakristo leo tunaweza tukalinga kwa habari ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukalinga tunasali katika makanisa yanayofuata utakatifu, lakini utakatifu pasipo upendo hakuna mbingu unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbingu utaiona. Lazima tuwe na upendo, na ule upendo ulioonyeshwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza lilionyesha upendo. Unaweza ukajiuliza wenyewe walitoa wapi pesa? Ili kanisa la kwanza lilitoa wapi pesa likaleta Tanzania makanisa yakajengwa? Walitoa wapi pesa mashule yakajengwa? Walitoa wapi pesa mahospitali yakajengwa, yakajazwa na vifaa, wagonjwa wakahudumiwa kule? Walitoa wapi? Wanaoniambia serikali zao zilitoa? Walikuwepo Wakristo wa nchi zao walitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa sadaka. Leo kanisa, Bwana Yesu asifiwe, lina uwezo wa kutoa sadaka za kiwango hicho cha kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wahitaji tu walio ndani ya kanisa linaweza kujitoa. Hatujatoka nje, ndani ya kanisa tunaweza kutoa sadaka kuwasaidia wenzetu. Tusije kuwa kama wale Walawi Tunapoona watu wameanguka katika mahitaji, tunapita kando, alafu mbele unaendelea na mapambio yawe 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 yawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapambio pasipo matendo ni bure, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusije kuwa kama makuhani, tunapoona wenzetu wameanguka katika mahitaji, tunapita tu pembeni, tunaenda zetu. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Lazima kanisa lionyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ni kujitoa, ya kwamba ufike sehemu umpende jirani yako kama nafsi yako. Ukisikia mwenzako hana pa kulala, ukaambiwa jamani, tunachanga kwa ajili ya kujenga nyumba hata ya vyumba viwili kwa ajili ya mwenzetu, uwe tayari kujitoa. Ujitafakari kwamba mimi sina mahali pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukajichukulia hivyo kama nafsi yako, ukatoa kwa mwenzako. Bwana anahitaji upendo. Ni kweli anahitaji tujitenge na watu wabaya, kama kanisa la Efeso halikuambatana na watu wabaya. Inabidi tuhubiri injili ya kweli ya utakatifu, ya kuacha dhambi, kama vile ambavyo kanisa la Efeso lilikuwa linachukia mafundisho ya Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuendelee kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uvumilivu, ni kweli, katika kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na matendo mazuri, lakini pia lazima tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu kizuri. Biblia inazungumza katika mahali pengine, Yesu anawaambia ya kwamba katika siku ya mwisho atawatenga wengine kushoto na wengine atawatenga kulia. Atawaambia kondoo, nendeni mkono wa kulia, na nyinyi mbuzi nendeni mkono wa kushoto. Atawaambia wale waliopo mkono wa kulia kondoo, anasema njooni kwangu nyinyi ambao mmeandaliwa ufalme wa Baba toka misingi ya ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa mkaja mkanilisha, nilikuwa uchi mkaja mkanivisha, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Watasema, tangu lini wewe ulikuwa hivyo tukakaja kukutendea? Akasema, sikiliza, kadiri mlivyomtendea mmoja wao wadogo mlimtendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tembea leo na neno hili ya kwamba kadiri unavyomfanyia mtu upendo, wewe haumfanyii huyo, unamfanyia Yesu mwenyewe, na thawabu yako haitakuja kupotea. Na hii ndiyo njia pekee ya kuweka hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana hazina ile utaikuta kama wale walivyoikuta, walimlisha, walimvisha, walienda kutazama wagonjwa na wafungwa, wakaambiwa njooni, maana ameandaliwa ufalme, umenitendea moja mbili tatu. Na wale mbuzi wa kushoto wakaulizwa ya kwamba nendeni nyie wana wa Ibilisi kwenye moto wa milele, kwa maana nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, uchi hamkunivisha, mgonjwa kifungoni hamkuja kunitazama. Anasema lini? Lini Yesu? Lini wewe ulikuja kabisa? Onyesha na ushahidi. Mimi siwezi kufanya hivyo, mimi nakupenda. Yesu akamwambia, kadiri ulivyomfanyia mmoja wao wale ulinifanyia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wako kuna watu wakiambiwa mchungaji anaumwa tutoe hela, nafikiri watatoa mamilioni. Haleluya. Wakiambiwa nabii anaumwa watatoa mamilioni. Lakini wakiambiwa mmoja wa wadogo wale anaumwa, unaweza ukahesabu hata 20,000 haijafika. Sasa unashindwa kuonyesha kwamba upendo wa Yesu unaongezwa viwango kutokana na nani unayemsaidia, au unaongezwa viwango kutokana na nini? Lazima uangalie upendo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya kanisa. Mungu analikumbusha kanisa la Wakristo, japo tunaenenda katika imani ya utakatifu, na kweli machoni mwa Bwana tunaonekana ni wema kabisa, tunaonekana ni watu wenye subira, tunaonekana ni watu wenye uvumilivu, tunaonekana ni watu wenye matendo mema, tunaonekana ni watu tusioambatana na wabaya. Tena manabii wa uongo tunawaambia kabisa, nyinyi hatuwataki hata madhabahuni kabisa kabisa. Haleluya. Na mafundisho mengine mapotofu, na lakini upendo upo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitahidi katika haya mengine yote na tunapofanya vyema, basi tuhakikishe na katika eneo la upendo tunaendelea kufanya vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umefika hatua unaona pasipo kuvaa kilemba uende mbinguni. Kama umefika hatua unaona ukisuka unaenda jehanamu. Kama umefika hatua unaona ukijiremba unaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika hatua unaona kuambatana na manabii wa uongo na mafundisho uongo ni kwenda kuzimu, vivyo hivyo kwa uzito huo huo uone ya kwamba unapokosa upendo kwa jirani, kwa wahitaji, nako hautakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana vichukue hivi vya kwanza, wala usiviache, na hili la upendo pia tembea nalo. Kanisa la leo tunaoliita kanisa la Ukristo, kanisa takatifu, linakosa mambo ya upendo kwa sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imetupasa kuonyeshana upendo sisi kwa sisi. Kama ambavyo tunaogopa mambo mengine, ndivyo ambavyo tuogope kutoonyesha upendo. Biblia inazungumza katika lile neno, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri watu waelewe upendo ni kitu kikubwa sana. Watu wengi hawajauelewa upendo, lakini upendo utawakosesha watu wengi kuiona mbingu. Haijalishi umejitahidi kwa kiasi gani kwenye maeneo mengi ya kuacha dhambi, lakini jitahidi pia katika kuacha dhambi na katika kuweka upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mahali pengi Yesu ameonyesha habari ya umuhimu wa upendo. Mahali pengi Yesu ameonyesha ni jinsi gani kanisa na Wakristo wanapaswa kuonyesha upendo. Na hata kwenye kanisa la Efeso amewaambia kabisa, nikiangalia utakatifu jinsi mnavyokataa kuambatana na watu wabaya ni kweli kabisa. Manabii wa uongo nyinyi ndo kabisa unaambia huyo hata asikanyage. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mema mengi tunayaona mmeyatenda, matendo mazuri, subira na uvumilivu kwa ajili ya jina la Yesu nimeona, lakini bado mnalo neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wengine watu wanafanya matendo ya upendo ndani ya kanisa ni kwa sababu wameambiwa na mchungaji kwamba tufanye kitu fulani, tutoe kwa ajili ya yatima, ndo anatoa, lakini ndani yeye mwenyewe hana upendo. Toka amesema mchungaji tutoe kwa yatima, hakuna hata siku aliposema jamani, mimi hiyo sadaka ni yatima. Mchungaji akiona sema hii jamani imetolewa na Mkristo ipelekwe yatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndugu zako wapo wengine, ndugu na jamaa wanakaa kwenye uhitaji, jirani na watu wengine, umewezaje kuonyesha upendo kwao? Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza katika Wakorintho ile ya kwanza Sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Hata kama utanena kwa lugha kabisa, Roho Mtakatifu ameshuka, lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu aliye ndani yako, kama upendo hauna, hauna thamani. Anasema ni kama vile shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Ninataka nikwambie, hakuna atakaenda mbinguni kama hana upendo. Yaani nasema nijapokuwa na unabii, hata kama tukiwa na unabii sio kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutakuwa na unabii wa kwenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, ukachukuliwa huko mara kadhaa, ukapelekwa na mbinguni mara kadhaa, ukazijua siri zote za mbinguni na kuzimu na maarifa yote ukayafahamu, lakini kama hauna upendo hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba ipo kazi kubwa ya kuendelea kutafuta upendo wa Kristo uonekane kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa ndugu na jamaa na marafiki na watu wote tunaokutana nao. Hata kama utakuwa na imani timilifu ya kuhamisha milima, ukisema mlima ng'oka, ukang'oka, ukatupa baharini, lakini kama hakuna upendo si kitu kabisa. Moja kati ya sifa ya upendo, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu wala utakabali, haujivuni. Na hapa ndiyo mara nyingi sana hawa wanaojitoa katika dunia hii wanajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Anajivuna, leo nimefanya hivi, nimefanya hivi. Bwana Yesu, Bwana hataki kujivuna katika upendo. Upendo haukosi kuwa na adabu, lakini pia upendo hautafuti mambo yake binafsi. Ukiona katika upendo na mambo binafsi unayatafuta, upendo hauoni uchungu. Unajua, ukipenda mtu, ukipenda kitu, ukiona kitu kinakuletea uchungu, umefanya jambo alafu jambo hilo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo unaweza ukampa mtu 20,000, alafu yule uliyompa 20 akakata kona akakutukana. Unajua unajisikia uchungu, yaani hadi 20 yangu na matusi juu. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Tulia, ya kwako imeshafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usione uchungu wala usihesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini upendo pia haufurahii udhalimu. Upendo wa kweli haufurahii udhalimu. Udhalimu ni pamoja na dhambi na mambo ya mabaya yasiyompendeza Mungu. Anasema bali hufurahia pamoja na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu unafanya mambo mabaya, anakuangalia, anafurahi, huo uko hamna upendo. Watu wengi hawajui upendo, wanafikiri kumwona mtu anaangamia, binti anasuka, anafanya urembo, unafurahia. Wewe hauna upendo. Ungekuwa na upendo ungemwambia unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unamkuta mtu anafurahia na udhalimu isiyo kweli, hamna upendo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote na ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwepo nabii utabadilisha, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote ambao mmeenda kulisikia neno hili, na Bwana aendelee kuamsha roho ya upendo katikati yetu, ili pamoja na yote tunayoibidisha katika utakatifu tusije tukaachwa kwenda mbinguni kwa sababu ya kukosa matendo ya upendo. Mungu awabariki wote.